Hatua nne za kunywa supu. Shikilia kijiko na mkono wa kulia kwa unaotumia mkono wa kulia, kushoto kwa unaotumia mkono wa kushoto. Chovya kijiko mbali na wewe, si kujielekea mbali nawe. Hii ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili, dondoa matone yaliyo chini ya kijiko. Hatua ya tatu, inua kijiko kwenye usawa wa mdomo. Hatua ya nne, ingiza kinywani. 1, 2, 3, 4.
Katika mji mkuu wa Ujerumani wa Berlin hufanyika warsha za siku 5 zinazofanikishwa na chuo cha adabu maarufu Ujerumani kama Knigge Akademie. Katika warsha hii washiriki hulipia kupokea mafunzo kuhusu adabu rasmi na sahihi, hasa katika muktadha wa mahusiano na mawasiliano ya kibiashara, lakini pia kibinafsi. Watu kutoka fani mbalimbali kama vile biashara, ushauri wa usimamizi wa makampuni, utengenezaji filamu, elimu, huduma ya udereva na nyinginezo wanashiriki katika warsha hii. Baadhi yao pia wanasema wananuia kuwa wakufunzi wa adabu hizo wenyewe. Je, washiriki wana sababu gani kushiriki katika semina hii?
Ich habe meinem Freund das Seminar hier geschenkt.
Nimelipia semina hii maalum kama zawadi kwa ajili yangu na mpenzi wangu. Itatusaidia kuelewa namna ya kuishi, kuendana na mazingira. Mfano, tunapoenda katika migahawa ya kifahari ama kazini, itatusaidia kuelewa jinsi ya kusalimiana na watu na kuelewa pia ni wakati gani tunaweza kuwa katika hali ya upole au uchangamfu.
Aktivität, wann ist was einzusetzen.
Lakini adabu hizi hazihusu tu jinsi ya kula ipasavyo katika mikahawa yenye gharama kubwa au kujifunza kanuni za matajiri wa kihafidhina wa nchi za Magharibi. Licha ya mkufunzi wa semina hii Clemens von Hoyos kutoka kwenye familia tajiri.
Sobald Sie jetzt Ihren Hummer teilzerlegt haben,
Ukiwa umeshasambaratisha kambati yako, safisha mikono yako kwa kufinya vipande vya limao kati ya vidole vyako ili kuisafisha mikono. Kisha kausha mikono yako na kitambaa chako kabla ya kushikilia uma na kisu chako na kuendelea kula.
Sie zu Ihrem klassischen Besteck und essen.
Wazo la tabia sahihi katika kanda ya nchi zinazozungumza Kijerumani linatokana na kitabu chenye kichwa Kuamiliana na Watu kilichoandikwa na Adolf Freiherr Knigge mnamo 1788. Kitabu ambacho kilizungumzia jinsi ya kuboresha mahusiano kati ya tabaka tofauti za kijamii. Hilo linamfanya Adolf Knigge kuwa miongoni mwa wahadhiri wa kwanza waliwasilisha dhana ya demokrasia nchini Ujerumani.
Also zunächst mal bin ich davon überzeugt, dass die Idee von
Kwanza kabisa, nina hakika kwamba wazo la adabu ni la ulimwengu wote. Tabia njema hutegemea na hafla ya mpokeaji. Inategemea na hadhi ya mtu, muktadha, na haya yote yana msingi wa shukran na fikra. Haijalishi tuko wapi duniani, mila na desturi ni mahususi za kitamaduni. Kwa hivyo ni asilimia 50 kwa 50 hapa. Sehemu ya maarifa inatumika kwa Ujerumani na sehemu ni ya dunia yote.
die Idee auch überall anders gut funktioniert.
Swali muhimu zaidi la siku hiyo, hata hivyo, lilikuwa jinsi chuo cha Knigge kinavyohisi kuhusu kula kwa mikono, kwani hii inajulikana kuwa haifai kwa matajiri wengi wa Ulaya.
Also Knigge selbst
Adolf Knigge mwenyewe hapo awali aliitizama jamii tu na kusema, ikiwa huwezi kujitoa kwa jamii, heshimu mila yake. Hivyo basi, kama angeenda Afrika Mashariki, kwa mfano nchini Kenya, pia angekula kwa mikono na kujaribu kuzoea jamii na kuheshimu mila na desturi zao. Nilipofungua tawi la biashara yangu nchini India mnamo mwaka 2019, pia nilijifunza kula kwa vidole vyangu, na kwa kweli hiyo pia inafurahisha kihisia. Lakini katika eneo letu la kitamaduni la Ulaya ya Kati ni jambo la kawaida kula vyakula vyetu vingi kwa kisu na uma.
mit Messer und Gabel zu essen.
Einfühlungsvermögen und ein gutes Organisationstalent. Ja, und ich will, möchte ich.